Simba la Masimba Dangote, we zombi, haujui?
Yes, ebwana, hatimaye mrembo huyo mwanamuziki Anjella ambaye aling'atuka ama aliondoka pale mikononi mwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, au sio? Anjella bwana ameungana na Wasafi. Mambo ni mazito mtazamaji, Anjella ameungana na Wasafi, yaani sehemu ambayo ilimnoa mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, ndio sehemu ambayo Anjella ameingia. Yaani Anjella ametoka juzi tu kuzawadiwa ndinga na mwanamuziki Zuchu, na sasa Anjella amekutana uso kwa uso na mwanamuziki Diamond Platnumz. Wengine wanasema kwamba hii ni vita, hii ni dalili ambayo Wasafi wamekuja nayo ili kumzima mwanamuziki Harmonize. Wengine wanasema kwamba Wasafi wanataka kumwaibisha mwanamuziki Harmonize kwamba alifeli, yani alishindwa kutimiza zile ahadi ambazo Harmonize alimwahidi mrembo Anjella wakati anatambulishwa kwenye lebo ya Konde Gang, lebo ambayo inasimamiwa na mwanamuziki Harmonize, Konde Boy, mzee wa Disconnect, mzee wa You Better Go, au sio? Mzee wa Yoyo mzee wa Mandakiwe, mzee wa Sandakalawe, mzee wa Ticha Konde huyo, alikuwa akimsimamia mwanamuziki Anjella. Sasa bwana, jana Anjella alitambulishwa rasmi kabisa kwamba mwaka huu kwenye tamasha la Wasafi Festival 2024 Anjella atapanda kwenye majukwaa ya Wasafi na ataimba nyimbo ambazo alizifanya akiwa pale Konde Gang, lakini pia ataimba nyimbo ambazo alimshirikisha mwanamuziki Harmonize. Nadhani mtazamaji unafahamu kabisa Anjella wakati anatambulishwa leo, yani usiku wa kuamkia leo, Anjella ameimba nyimbo ambayo aliimba na mwanamuziki Harmonize. Diamond akainuka pale kidogo, akatabasamu, akaenda karibu na Anjella, lakini baadaye Diamond akarudi akaenda akakaa. Wengine wakasema kwamba labda Diamond ameona Anjella anaimba nyimbo ambayo alifanya na mwanamuziki Harmonize kwa sababu kikohozi kimesikika mle ndani kwenye nyimbo, yani Harmonize amesikika kwenye uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival la mwaka 2024, kwa sababu mwaka jana walifanya tamasha na mkoa wa kwanza Wasafi Festival ilitimba Mtwara, nyumbani kabisa kwa mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini Diamond anasema kwamba ana mpango mwaka huu kufanya hiyo Wasafi Festival na wasanii wote, yani hata Harmonize huenda akajumuika na mwanamuziki Harmonize, yani kwamba hata Harmonize huenda akajumuika na mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye hilo tamasha la Wasafi Festival ambalo litafanyika mwaka huu, japo bado hawajaweka wazi kwamba wataanzia mkoa gani mwaka huu, kwa sababu mwaka jana walianzia Mtwara. Je, mwaka huu wataanza na mkoa upi, au sio? Kwa hiyo Anjella tayari kabisa ameungana na Wasafi. Kwa hiyo labda tutegemee kumuona Anjella anatambulishwa ama anasainiwa kwenye lebo ya WCB kuungana na mwanamuziki Zuchu ambaye anatamba na ngoma yake ya Siji. Zuchu anasema kwamba hatukituma nauli Siji, yani kwamba wale wasela wale maniga ambao muda mwingi wana kawaida ya kuwaita mademu ghetto wanatuma nauli. Zuchu anasema kwamba hatukituma nauli Siji, au sio? Nadhani unafahamu kabisa namna Zuchu anavyokimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye amewazima wanamuziki wote wa kike Tanzania Na sasa anatamba Zuchu mwenyewe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na sasa hivi Zuchu anachuana na mwanamuziki Nandy ambaye ni mke wa Billnass Birinenga, au sio? Lakini pia Zuchu juzi alizungumza kwamba ana ngoma moja na mwanamuziki Anjella ambaye alitoka mikononi mwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Kwa hiyo sasa hivi Zuchu na Anjella wanakwenda kukimbiza wote kwa pamoja, kwa sababu Anjella alizawadiwa ndinga na Zuchu juzi pale Wasafi. Nadhani wengi mliona, na maneno yalikuwa ni mengi kwelikweli kwamba Harmonize alimzawadia ndinga Anjella na baadaye Anjella akanyang'anywa hiyo ndinga, lakini ni kwamba Harmonize alimpa Anjella ndinga ya ofisi, wala sio ilikuwa inasoma jina la Anjella. Anjella alikuwa anatembelea ndinga ya ofisi za Konde Gang, lakini Zuchu amempa Anjella gari aina ya Impreza Subaru ikiwa imeandikwa jina la Anjella mwenyewe na wala sio kadi inasoma jina la mtu mwingine. Tumeona baadhi ya watu wanaingia na watu mademu kwenye mahusiano, mwisho wa siku wanawahonga mandinga lakini hawawapi kadi. Unakuta mwamba anampenda demu, anamhonga ndinga, lakini kadi ya ndinga demu hapewi. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusu vijana ama watu maarufu ambao wamekuwa wakizawadia watu ndinga sijui na nini, lakini kadi hawatoi. Hiyo ni kitu ambayo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ishu kubwa ni Anjella kwenda kuungana na upande wa pili katika tamasha la Wasafi Festival ambalo linakwenda kufanyika mwaka huu. Mambo ya wezombi haujui, Simba la Masimba Dangote wezombi haujui. Anakwenda kuungana na Anjella. Lakini pia juzi Zuchu mtoto wa Mama Khadija Kopa huyo alizungumza kwamba ana mikakati ama mpango wa kuchangisha kuhusu matibabu ya mguu wa mwanamuziki huyo ambaye ni Anjella. Anjella ana tatizo la mguu. Kwa hiyo Zuchu alisema kwamba ana mpango wa kuchangisha ipatikane milioni 100 ili Anjella aweze kwenda India ama Marekani kwa ajili ya kupatiwa matibabu, kwa sababu Anjella tatizo hilo japo sasa hivi linaenda ukingoni, yani halipo kama zamani halipo kama zamani tatizo la Anjella, ule mguu wake. Yani wakati Anjella anaenda pale Konde Gang, mguu wa Anjella ulikuwa umevimba kweli kweli, lakini nadhani pale Harmonize alitoa kidogo ili angalau kumpa matibabu Anjella, japo Anjella hakwenda India. Kwa hiyo endapo kama Zuchu akifanikisha hilo issue ya kuchangisha milioni 100, nadhani Anjella atakuwa sasa sawa na atakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava kama kawaida, kama wasanii wengine ambao wanakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania, au sio? Mambo ni mazito. Yes.
Simba la Masimba Dangote, we zombi haujui.